Mdogo wangu Founder na Esi sasa hivi ndo habari ya mjini na ndo ameweka mziki on top sasa hivi. Kwa hiyo kwanza Mungu amtangulie na kuelekea, kwa sababu na Esi atafanya vizuri na atapokelewa vizuri. So afanye vyema kwa sababu na sisi pia tunamwangalia kama jicho la nyumbani, ila tuwakilishe pia kwenye kazi yetu.
Yes, mambo ni vipi, mambo ni gani? Mimi hapa ni msanuaji wa BLOBO TV Online na leo tupo kwenye kamera zetu na Blaza P Boy Striker. Huyu striker sijui tunamuitaje? Sijui mfungaji Blaza. Inakuwaje?
Fresh.
Mfungaji?
Amna mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Yeah.
Unyama mwingi sana.
Unyama.
Harakati zikoje?
Mungu anasaidia, tunapambana.
Okay, vipi maisha nini mziki?
Ndio hiyo tunapambana tu, maisha tunapambania maisha, tunapambana mziki pia.
Sasa hivi mziki unazungumzika sana hapa nyumbani. Ya, kinyume na hapo awali, maana kidogo tulikuwa tumepoa sana. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimefanya tena urudie kama ulivyokuwa hapo before?
Mziki ulikuwa umepotea kwa muda, sio sana kivile. Na umestuka kwa sababu skendo zimezidi kwenda mbali kidogo, na mdogo wangu Founder na Esi sasa hivi ndo habari ya mjini na ndo ameweka mziki on top sasa hivi. Kwa hiyo kwanza Mungu amtangulie na kuelekea, kwa sababu na Esi atafanya vizuri na atapokelewa vizuri. So afanye vyema kwa sababu na sisi pia tunamwangalia kama jicho la nyumbani, ila tuwakilishe pia kwenye kazi yetu. Yeah.
Tuseme kwamba Founder ndo amekuwa mkombozi wa kile ambacho kilikuwa kimepotea.
Mimi na Esi ndo akaja kustua game sasa hivi.
Una ujumbe gani wa kumpelekea kama mdogo wako ambaye ni upcoming kwa hapa nyumbani?
Ya kwanza nampenda sana. Alafu namkubali kwa kazi anayoifanya. Cha pili, Mungu amtangulie afanye vyema sana. Kwa sababu akitusua yeye tunajikuta sisi tunavimba pia. Yeah.
Sasa kuna wale ambao wanamponda dogo na kusema kwamba sijui dogo ameshaanza kujikuta ni nani, ni wasanii hapa ndo anasema hivyo. Yaani kuna maneno ambayo anampelekea sio mazuri. Wewe una kipi cha kuwashauri hao mashikaji? Maana najua hata huko mtandaoni ushakutana nazo hizo.
Ya wanangu, palipo Yesu hapakosi Yuda. Unaona hao ni mayuda wa Founder hao. Sema waache unafiki. Ukweli uongeleka tu na kazi yenyewe inawakilisha, inaonesha huyu dogo anajua na yuko fresh. Ya kwa hiyo waache unafiki.
Sawa. Sasa hivi tunasema Founder amefanya mziki wa hapa nyumbani usikilike zaidi ya pale ulipokuwa. Sawa. Na hata nchi nyingine Kenya, wapi, East Africa nzima sasa hivi anafuatilia mziki wa hapa. Anajua kwamba kuna watu wanaimba hapa. Sawa. Unafikiri kwa sisi ambao bado tumebaki hatujautambulisha kama alivyotambulisha Founder, tuna kipi cha kufanya ili mziki uweze kuenda mbali zaidi hapo ambapo Founder ameufikisha?
Ni juhudi tu, ni kukaza kama alivyokaza dogo. Sema kuna nyota ambazo zinaanza kung'aa saa 11 alfajiri. Za kwako zikichelewa saa 2 kama za kwetu zilivyochelewa, ndo bado tunapambania game. Ila dogo kwa kilo yake mapema ndo maana katusua fast. So walobaki ni wao nao wapambane sana.
Hapa juzi kati baada ya Babu Tale kuonekana kwamba amemapproach dogo na anamhitaji kule, kuna sehemu nilikuwa, kuna kijiwe fulani nilikuwa nimeenda pale kupaki. Napiga story na wana wakawa wanapeleka ubishi kwamba sasa hivi Founder ni zaidi ya P-Boy. Sawa. Mimi nikawapa sikio, sikupenda kucomment lolote lile. Sawa, nikasema basi brother nitajaribu kuongea naye. Labda anaweza kaongea neno lolote kuhusiana na ile. Maana huko mtaani wanaanza kulinganisha na Founder. Hii kwako na Yesu ushasikia na ili sound vipi ulivyosikia na una kipi cha kuwaambia?
Mimi nilishasikia hizo kauli na nachukulia ni challenge tu anazifanya. Lakini bado sana. Sema dogo riski imewaka faster na ndio maana kavuka mapema, lakini tumeshapambana sisi na kazi tushaionyesha pia. So wanatembelea kama sisi ndo tumewafanya wao waanze hii kazi wakina dogo Founder. Ndo hivyo. Kwa maana ambaye amemsimamia sasa hivi Zedi ndo ambaye tulianza naye, tuliaso nao kwenye kazi na ndo master. Kwa hiyo heshima lazima iwepo. Na sidhani kama kanizidi Founder. Yeah, ndo kama hivyo.
Tegemea siku moja collaboration kati yako na Founder.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Yeye kukuapproach au wewe kumapproach?
Inawezekana tu pande zote mbili. Anaweza akani approach nikam approach mimi.
Na ikitokea hiyo tutegemee kitu cha aina gani?
Lazima kiwe kizito. Kwa maana mimi nahisi dogo ni muelewa na anaelewa kazi. Kwa hiyo akikutana na mwalimu lazima voko zinyooke. Yeah, ndo kama hiyo.
Sasa back in the day hapa tuachane neno la Founder. Back in the day kulitokea sakata moja hapa. Na hisi ilikuwa ni Jmosi ile ambayo ilipita hapo.
Watu walidrop nyimbo nyingi sana mtandaoni na pia pale kulionekana wimbo wa Kizo Boy na wewe ambao ulienda kwa jina sijui la Bango Bango. Yeah, na wimbo ambao ulifanya vizuri na challenge ni nyingi sana tunaziona huko online. Ilikuwa vipi na ilikuwaje hadi tukakuona kwenye movie la Kizo Boy Obio?
Kizo alinihitaji tufanye kazi. Tukafikiana kwenye maongezi ambayo tuliongea naye. Tukawa tumemaliza. Tukaingia studio tukafanya kazi, tukaingia location, video ikafanyika na ndo kama walivyoiona pale mafans yeah. Ndo kama hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa azingatie kwa kufanya kazi na P Boy?
Kwanza wewe muelewa. Ujue kuandika, alafu nielewe uimbaji wako. Unatembelea kwenye njia gani eh. Ndo kama hivyo.
Sawa. Ule wimbo ulitoa taharuki baada ya Kizo Boy kuposti kwamba aliposti caption fulani hivi pakawa majibizano kati yake yeye na Nyagomani. Sawa. Na kusema kuna watu ambao wanajiita sijui ndo ma on top wa muziki hapo nyumbani, lakini kazi zao hazifiki mbali, wamezindua EP zao haziendi wapi nini vitu kama na hivyo. Sawa. Na akasema kwamba
Hiyo caption ni nani alikuwa ameandika?
alikuwa ameandika Kizo Boy afu Nyagomani akamjibu. Alianza kuandika Nyagomani, Kizo Boy akamjibu kwa hivyo afu
Kwa hiyo caption unayosoma hapo ni ya Nyago.
hii ni ya Kizo. Sawa, hii ni ya Kizo ambayo naiongelea hapo. Sawa. Sasa panaonekana kama vile kuna kiki ambazo zinaendelea kati ya wasanii wa hapa nyumbani. Unaona, yani kuna zile kauli kauli. Una kipi cha kuambia? Maana siku hizi wengi sana hawafanyi kazi lakini wanabaki na maneno mtandaoni. Sawa. Una kipi cha kuwashauri hao wadogo zako ambao walikukuta wewe kwenye game hii?
Mimi nitasema kwanza zote ni njia za kuendeleza game. Lakini sasa wasichukulie ndo njia mama, hapana, sio fresh. Ya wapambane, wajibizane kwenye kazi. Imba imba tusikie. Soma tusi mara yuko hivi, sijui mara mfupi, sasa inakuwa sio poa. Ndo kama hivyo.
Sawa, tumalize na ile hapa maana sina muda mwingi sana kukaa na wewe. Ili la Team Striker. Hapo nyuma kuna stories zilisikilika na ikaonekana ni kweli kwamba account yenu imeshushwa ionekane YouTube. Sawa. Lakini majana jana hapa pia tukaiona imepanda, ila kuna baadhi ya ngoma hazipo kule. Kwanza tuanze kwa account kushuka, ilikuwa vipi na issue ilikuwaje na ilitokeaje mpaka account ikapotea?
Kulitokea mahitilafu kwenye account ya Team Striker, niwe mwazi tu. Masuala ya copyright nini sasa wakawa wameshusha, kwa maana pale walitoa copyright ya video na beat na teaser ambayo ilikuwa imepostiwa, zikawa kama copyright tatu kwa mkupuo, afu wakawa wameshusha channel ghafla. Ndio ikabidi tuongee na jamaa mbali alileta zile copyright, yule jamaa ambaye nyimbo zake ambazo anadai kwamba zilitumia kwenye kazi ya Team Striker. Tukawa tumemalizana, tukaongea na watu wa YouTube, account ikawa imerudi, ndio kama hivyo. Yeah.
Na zile nyimbo ambazo zilipotea ambazo zionekani kule tutegemea kuziona au?
Kwa maana pale walistaki kiongo kiongo na ngoma ya Nalewa. Na zilibidi tuzidelete sisi. Tukazifuta mara moja. So wanaweza wakaziona endapo tutafikia tena kwenye maongezi yetu, au basi ikabaki vile tu ya.
Sawa, tumalize na hili hapa. Kuna kazi yako wewe na dada yetu Tina Brenda ambayo mpaka muda huu tuliona tu audio. Hatujui taratibu umekaaje nini mpaka video, maana tulianza kuambiwa video soon inatoka, lakini mpaka leo soon haijaisha.
Asema Spy ndo aliweka ukorofi wake. Spy ni mkorofi kweli, unaona. Sisi tulipeana ratiba kwamba Jumanne tuingie location. Yeye Jumapili akasepa akaingia Burundi. Kwa hiyo ilibidi tusitishe kazi mpaka arudi, kwa maana hata mimi na Uba tujaingia location, amestopisha kazi ni Spy. Ila amerudi na yeye siku hizo sote tuingia location na Tina na Uba pia, yeah. Yeah.
Paradise au?
Paradise ndio.
Unyama sana. Sawa, tumaliza na ile hapo. Una kipi cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na Dogo Founder ambaye amekuja, kuhusiana na kazi za hapa nyumbani zinavyokwenda, pia kwa kukamilisha kabisa na kuwaweka wazi kuhusiana na mustakabali wa Team Striker mpaka sasa hivi?
Ya kwanza niseme kwa Dogo Founder, Dogo akaze sana, yuko fresh. Namkubali, nampenda sana kama mdogo wangu. Kwa hiyo akaze na namwombea mafanikio mema sana. Tena mazuri, Mungu amtangulie kwenye kazi yake. Ya cha pili kwamba sijui uliulizaje swali la pili.
Kuhusiana na muziki hapa nyumbani, hizi kiki ambazo zinaendelea kwa wadogo zako hizi.
Yaweza kusema wadogo zangu sisi tupambane na kazi. Mambo ya kupeana maneno mtandaoni, sijui mfupi mara nini.
Mtakuja kututusi na sisi wote, alafu tunawasikiliza tusiwaka, tunapoa, tunasukuma gurudumu. Kwa hiyo tuache maneno, tuimbe, tufanye kazi, kila mtu asikilike kwenye kazi yake, ndo kama hivyo. Yeah.
Na vipi mustakabali wa Team Striker kwa kukamilisha ile na kazi zako ambazo zinakuja?
Ya Team Striker ipo. Ya Team Striker ipo, account ilirudi. Alafu kuna kazi ambazo zilifanyika Bujumbura, mimi nahisi ndo muda wake unafika sisi kuanza kuangalia jinsi gani ya kupost. Yeah.
Tumalize na ile hapa la Huba. Ilisikilika kwamba Huba anaweza akarudi kwenye familia ya Team Striker. Ya, hili lina ukweli kiasi gani?
Hilo jambo lina ukweli percent 60. 40 bado ndo inasikilizwa na tu confirm basi arudi nyumbani.
Unyamani mwenye.
Unyama unyamani.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, ulikuwa nami hapa Msanuaji OG na tumefika mwisho wa hili hapa. Asante sana unanitazama kupitia Blobo TV, ni kuombe tu kama hujasubscribe fanya hivyo ili wa kwanza kabisa kupata exclusive update ambazo zitakuwa zina drop kila siku hapa. Mimi ni Msanuaji na hii ni Blobo TV Online.